Wafanyabiashara wa soko la Mabati wanalazimika kuchimba mashimo ili kufukia takataka ardhini kutokana na gari la kuzoa taka kutofika kwa wakati kunakopelekea takataka kuoza na kutoa harufu mbaya eneo la soko. Wakizungumza na Kurasa, wafanyabiashara hao wamesema wanalipa pesa za takataka, lakini cha kushangaza gari halifiki kwa wakati, hivyo kujikuta wakichukua maamuzi ya kuzifukia ardhini.
Halmashauri hatuwaelewi kama wakandarasi waliowapa kazi ya kuzoa taka hawakuelewana au hawana wakandarasi kabisa. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama mazoea kwetu kwamba taka tunahifadhi wenyewe, mwenye kuchukua jukumu labda gari la mitaani likipita, unaweza ukaongea na yule mwenye gari ukampa shilingi 2000 wakazipakia, au ukamuita mtu anayebeba akabeba toroli akaenda kutupa mabondeni. Sasa kutokana na hii hali kama ni ya kudumu, kusema kweli inatuasili, lakini imekuwa tumezoea kwa ajili sisi wa Tanzania tunakuwa hakuna matata.
Tatizo kwamba hakuna mfumo rasmi wa gari ambayo inapita maalum kwa ajili ya sokoni. Hata hii gari ya mitaani ingekuwa inapita na kuwashirikisha watu wa sokoni kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu zamani gari ni hii moja ambayo ni mkandarasi wa kata ambaye alikuwa anapita kwa niaba ya gari za mtaa mzima. Kwa mfano tuchukulie mtaa wa Makanya. Sasa soko liko ndani ya mtaa wa Makanya, kwa hiyo gari ilikuwa inapita kuchukua taka katika mtaa wa Makanya, ilikuwa soko ni sehemu yake baada ya kuvunjwa kitengo cha taka cha halmashauri ya wilaya ambao walikuwa na magari yao. Lakini sasa hivi gari inapita tu, yani mtu labda umkamate yule anayeshughulika kwenye gari alafu umpe hela wewe binafsi. Lakini sio kama zamani ilivyokuwa inakuja kwamba kila mtu wa sokoni hela wanapita kukusanya.